Well, my beautiful people, let's continue with our party 2 ya mastaa waliopendeza kwenye JP2025 reception hii. And all I can say, Tanzania tunaongoza kwa kuvaa. Yani we are number one kwenye dress. Everyone ame look amazing, everyone ame look so unique. Well guys, without wasting time, let's get right into the video. Okay, tunaanza na Nandy. Nandy kapendeza sana.
She is the matron of this beautiful wedding reception. Kwa hiyo kaja na kala yake purple light.
Yeye na Billnass, Billnass kavaa purple light suit na yeye kavaa purple light dress. The dress is so amazing, iko very detailed. Yani Nandy kabaruza. Nandy siku zote yeye huwa anapendeza sana, and this time kaua. Yeah, the purple and silver iko very detailed, accessory, makeup, hair, everything on her looks so amazing. Okay, let's move forward. Oh my god, I'm so excited. I was waiting for this girl. Wallahi tena. Yeah, guess who? Zuchu, Zuchu chuchu. Yani moyo wangu sasa hivi umesuzika kumwona Zuchu. And guys, Zuchu kawaka. Yeye kaja zake na gold tupu, hajachanganya na black. And kajua kuwaka Zuchu bwana, kaua hatari. Ama nyinyi mnasemaje? She's looking very very beautiful, very gorgeous, amazing, mind blowing. Sifa ziko nyingi, siwezi kumaliza zote. Okay, huyu bwana Lavish. Huyu ni sijui hata nisemeje. Huyu kwenye kuvaa bwana anaongoza. Aliongoza sana kwenye kuvaa Niger. And this time kaja na very unique dress. Dress yake iko vizuri, the hair iko vizuri.
Yes, this is Lavish,
A very successful business woman. Mnamwona kwanza alivyotoka, yani katoka kiklasi, katoka kisomi fulani hivi. Chini nguva yake imemwaga tayari.
Okay.
Moving forward, tuko na Tessy Chocolate. Yep, nguo yake iko na gold nyingi and a little bit of black, lakini na yeye kaua. Jamani, watu wote walipendeza mpaka Wolper hajavaa maparashuti this time. Yani everyone can look so amazing. Hata sijui niwaambie nani ambaye hajapendeza, nitakuwa mnafiki. Kila mtu kapendeza.
Okay.
Guys, huyu ni Nana Dolls. Mnamwona outfit yake na yeye. Mtaniambia kuna mtu ambaye hajapendeza kweli? Hapana. Waliopendeza wapewe maua yao, and all of them wame look so amazing. Yani hata nikiandaa hiyo top 10 nawaza nitamweka nani.
And
My beautiful people, we have Nicole Berry. Mnamwona Nicole bwana? Nacheki mshono huo, hatari, kaua balaa. Sijapata video yake lakini mnaona nguo ilivyomkaa vizuri. Okay, we have a Poshy Queen, a very beautiful lady with a stunning shape. Also, she's looking very very pretty. And as I said before, Tanzania mpaka sasa hivi kwenye kuvaa tunaongoza, we are number one. Kuna huyo mmoja wa Kenya alivyovaa. Well, I don't want to say much about that, sitaki kuchambwa na Wakenya, lakini mnamwona Posh Queen hapo alivyotokelezea. Okay guys, we have Kajala Masanja. Nimependa hiyo mikono yake kwenye hii dress, nimeipenda hiyo, imekuja mirefu then inatoka na kuingia. Si mnaona hapo kavaa bila ya ile mikono, then hapo kaiweka. So dress yake pia iko very unique and very lovely. Sasa hapo bwana angekuwa na Harmonize pembeni ingekuwa balaa. Yani wangeenda as a couple, it will be looking so good. Yani wangeendana sana, lakini it's none of my business. Anyways, kapendeza, nimependa hairstyle yake iko very nice, and most of all nimependa hiyo style ya mikono yake ilivyokuwa mikubwa na mizuri. Kwa hiyo Kajala na yeye kajua kupendeza, yani katokelezea 10 over 10.
Well guys,
Let's move forward to another celebrities. These are all Tanzanian by the way. Well, hapa tuko na Auntie Ezekiel na sijapata video yake ya vizuri, lakini si mnamwona wenyewe.
Nguo yake ilikuwa tamu sana, ila hajaweka gold. Okay, tunakuja kwa huyu naye mfanya biashara, mnamwona naye. Na nilichopendia hii wedding bwana, Jux amealika watu maarufu, yani asilimia like 90 kawaalika, hajawaacha. Imagine mpaka Gigy Money ndani, kina mpaka Jay Melody yupo, my crush yuko jamani, itabidi nitengeneze video ya wanaume tupu.
Yani
Okay, tuendelee. Huyu bwana ni mfanya biashara, anabishanaga sana na Niffer mtandaoni, yuko na mume wake hapo, wametoka vizuri. Haya bwana, huyu ni Rushaina. Why katuvalia red wakati dress code inasema gold and black? Why katuvalia red? I hope ataingia, lakini the dress is so amazing sana sana sana, kapendeza kaua, lakini angeenda na dress code ingekuwa hatari sana.
ange
Lakini you never know, maybe iko kwenye kitengo fulani imemlazimu avae that color, I don't know, lakini kapendeza sana. Well, finally we have Lulu Diva in the house. Next time bwana Lulu Diva, tafuta background nzuri bwana, people wanataka kukuona vizuri na hiyo dress yako.
like
Jamani, mnamwonaje Lulu Diva? On my side naweza nikasema kapendeza, katokelezea. Dress yake iko unique, haina mambo mengi and she's looking very very beautiful. Kaenda na dress code kama inavyotaka, lakini yeye kaeka zake black ndio imekuwa nyingi, gold iko kidogo tu kwenye ile kofia yake pale juu, lakini si mnamwona? Hey, wow, amazing. Kapendeza sana by the way.
okay guys,
Let's move forward to another cute lady. Mmemwona Mina Ali? Did you see her? I love her dress. I love it so much. And guys, did you see that hairstyle? Mmeiona hiyo hairstyle yake? Huyu ni 10 over 10 minus nothing. Yani kajua kubaruza tari. Haya jamani, ukisikia my dress imekuwa designed by Shu, basi huyu ndio Shu mwenyewe. Shu Design ndo huyu. Ana design nguo za mastaa mbalimbali. Mnamwona kwanza mwenyewe alivyopendeza, alivyojua kujidesignia nguo yake. Well, huyo ndio Shu Design. Nimeipenda sana nguo yake, kazingatia dress code, iko na gold and black, kazipangilia beads zimekaa vizuri, the makeup, the hairstyle, everything iko on point. Okay, the next one, mmemuona Malaika jamani? Malaika iko kimalaika kweli, hatari. Malaika cute, dress yake iko very very unique, yani hey, iko very, yani sijui hata nisemeje, sina hata maneno ya kuongea, lakini kapendeza sana sana sana.
well
My people, nimewaambia bwana, hii harusi kuna watu ambao hautatarajia kuwaona. Huyu ni Penny, Vipeni, mnamkumbuka? Hey, basi ndio yeye. She's looking very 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 amazing, very unique. I love her dress so much. Yani dress yake ni hatari kaua. Yani Jux umefanya la maana sana. Umealika wageni ambao hawaonekani sana kwenye ma event. Mbona alivyopendeza jamani, hatari. And here we have our beautiful bride and groom. Wamependeza sana, they are all looking so amazing, so beautiful. Priscilla as always showing us her diamond ring.
well
Wamependeza sana. And guys, mastaa wako kibao, wengine bado sijawaweka, na hapa nataka niwekeni wanaume, maana hata usiyemdhania basi alikuwepo kwenye hii party. Make sure una subscribe, like and comment this video. Thank you.